Leo tuko hapa Kitonga na tayari tumepata taarifa na wote ni mashahidi, namba zinaongea. Mpaka mwaka 2020 gari kwa siku zilikuwa ni 1700, lakini mpaka kufika 2025 zimeshafika 3400. Kwa hiyo maana yake kuna ongezeko la mara mbili la magari, na hii yote ni kwa sababu ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu, na bandari yetu inafanya vizuri sana. Tunamshukuru na kumpongeza Rais Samia kwa kazi kubwa na nzuri sana. Sasa nimepokea mapendekezo kutoka kwa meneja wetu wa TANROADS wa mkoa ya kuhakikisha kwamba tunaondoa msongamano hapa Mlima Kitonga, na mimi ninaelekeza kwa wataalamu wetu wizarani na kule TANROADS makao makuu kwamba tutapanua barabara hii, mwenyekiti, kilomita hizi 7. Kwa sasa hivi barabara ina line mbili, kwa hiyo tutazitanua upande wa mlima kule, zitakuwa ni laini 4. Magari yanayopanda yatakuwa na laini zake mbili na magari yanayoshuka yatakuwa na laini zake mbili. Lakini vile vile, meneja, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba katika kila mradi wetu wa barabara tunaweka na taa za barabarani, na kwa eneo hili usalama wa watumiaji, wananchi wetu, wafanyabiashara, madereva, na waagiza ya kwamba kote katika hizo kilomita 7 pawe na taa za barabarani. Na jambo la pili ambalo msilisahau wakati wa kutengeneza hizo kilomita 7 ni kuweka kingo zile kubwa ambazo zitazuia magari yasiporomoke huko katika maporomoko. Na jambo la tatu ambalo naliagiza hapa katika mradi wetu huo, ambao ninaagiza ya kwamba manunuzi yaanze mara moja. Mkurugenzi kutoka wizarani na mkurugenzi kutoka TANROADS, chukueni hii hatua za manunuzi zianze mara moja, zikutane na hatua tutaweka sisi katika budget fedha hizo, ili kuhakikisha kwamba hii ni economic corridor muhimu sana. Hii ni corridor ya kiuchumi kubwa na muhimu mno. Hatuwezi hata kidogo kuacha hali iwe hivi, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kutatua changamoto zote, na ndio maana tulikwenda kutatua hata changamoto ya kule Tunduma na ikaongezwa nguvu na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sasa mambo yanakwenda vizuri kule, na hapa tunakwenda kutatua pia vile vile.
Barabara hii ni barabara ya uchumi wa kimataifa, na kwa kweli zaidi ya hayo pia tuna kata mbili za huku zinazotoka huku chini. Wamama wamekuwa wakijifungulia mpaka barabarani, wamekuwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye hospitali za wilaya na mkoa, wanapita kwa shida sana. Kwa hiyo umeokoa hata maisha ya wananchi wetu wanaotoka huku chini kwenye mlima. Kwa hiyo tuna imani kabisa na wewe na mengi yatafanyika. Tupelekee salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi nzuri, na sisi tuko na yeye, na Mungu aendelee kumbariki.
Eneo hili lina kilomita 7.6 ambazo ni mlima mkali na kona kali. Katika mlima huu magari yanapata, kunakuwa na foleni ndefu na wakati mwingine yanaweza kusababisha ajali na watu kupoteza maisha kutokana na mlima mkali na kona kali. Kwa hiyo kwa kuona hivyo, TANROADS kwa kupitia TANROADS mkoa wa Iringa, TANROADS makao makuu na Wizara ya Ujenzi tumetoa mapendekezo mbalimbali jinsi ya kuboresha mlima huu. Mlima huu katika mwaka 2020 magari ambayo yalikuwa yanapita kwa siku hapa ni karibu 1711, lakini katika mwaka huu uliopita wa 2025 magari yameongezeka sana, ni yanapita kwa siku 3400, yameongezeka karibu mara mbili.
Kwa hiyo kwa kuona hivyo tumetoa pendekezo kwamba mlima huu tupanue njia mbili, tuongeze njia mbili upande ule. Upanuzi wa njia mbili zile gharama yake ni bilioni 59.2, na kutakuwa pia na ukarabati wa njia hii ambayo ipo existing road. Kuikarabati hiyo kilomita 7.6 ni bilioni 16.2.